Furahi sababu nyinyi jamii ya Omugusii, nyinyi ni watu wa bidii, nyinyi ni watu ambao hujifanyia kazi na mmeweza kuishi kwa amani kona zote za Kenya. Ukienda Mandera utapata wafanyabiashara wa Kisii wako huko, kweli si kweli? Uende hapa Kisumu, Omugusii wako hawako. Ukija Kikuyu, nina jamii Kikuyu town and environs hapo Kinoo ya not less than 5,800 wa watu kutoka Kisii ambao tunaishi na wao Kikuyu. And they are all very hardworking people. Na bidii yenu ndio inafanya nchi yetu na uchumi ya Kenya yetu isonge mbele. And I want to commend you and thank you. La pili, nyinyi kama jamii ya Omugusii, nyinyi ni watu wakarimu, mnakaribisha wageni, mnaishi na wao vizuri, na la muhimu zaidi, nyinyi sio watu wa siasa za ukabila. Kweli si kweli? Mimi nakumbuka Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati Mwai Kibaki alisimama kiti cha urais, kura zilimiminwa kwa Kibaki kutoka Kisii. Wakati zilitangazwa tukauliza hiyo ni Nyeri ama ni Kisii? Sababu nyinyi ikifika kupiga kura mnaangalia kazi na mambo ya mpango wa kazi ya kiongozi, sio kabila. Kweli si kweli jameni? Na niwapongeze na niwaulize kwa heshima, mliona hata sisi wakati tumeanza kuingizwa kwa siasa potovu, siasa za ukabila, siasa za kugawa maeneo, wengine wakasema Wakisii ati kura yao ni kidogo, walikuwa wanafanyiwa hivi, ati kura yenu ni kidogo hivi, share yenu ni kidogo. Tukasema liwe liwalo, jamii ya Wakisii na jamii zingine Kenya ni Wakenya, ni walipa ushuru, wana haki ya maendeleo na kutumikiwa na serikali kama Wakenya wengine wowote. Na ndio mliona tumesimama kidete, hata tukiwa viongozi kutoka Mlima Kenya, tukasema hatutakubali mtu yeyote atutenganishe sisi na Wakenya wengine, sababu kama jamii ya Omugusii, sisi jamii ya Mlima tumetapakaa Kenya na dunia mzima. Vile vile nitawaomba nyinyi tusikubali hata kidogo kiongozi ama viongozi yeyote atuletee siasa potovu za kutugawa. Tujumuike sisi wote. Ukiangalia hawa viongozi wako hapa wote, tuko milengo yote ya kisiasa. Wako wabunge walichaguliwa na chama cha ODM, wako wengine hata MCA rafiki yangu nimeona hapa independent, wako wale tulichaguliwa kwa vyama za Kenya Kwanza, lakini leo tumejumuika sababu ya maendeleo ya kanisa letu hapa. Hiyo ndio Kenya mpya tunataka, na nitawaomba watu wetu tuungane pamoja, tushirikiane ili tujenge Kenya pamoja. Mimi sitaki kusema mengi zaidi ya hayo.